Kwingineko ni kwamba viongozi wa chama cha ODM wamemtaka Naibu Rais Rigathi Gachagua kumaliza migogoro ya kisiasa unaoshuhudiwa nchini. Viongozi hao kutoka sehemu mbalimbali za Nyanza walimtaka Gachagua na wenzake kusitisha vitendo ambavyo wanasema vinasababisha machafuko ya kisiasa wakati huu ambapo Kenya inakabiliana na matatizo ya kiuchumi. Akizungumza huko Homa Bay, mbunge wa eneo bunge la Gem Elisha Odhiambo pia alitaka tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa NCIC kumhoji mbunge wa Embakasi Magharibi Mark Muriithi kuhusu matamshi yake ya hivi majuzi kuhusiana na kujumuishwa kwa jamii ya Luo serikalini.
I am challenging the Deputy President of the Republic of Kenya. He should not be able, all those his barking dogs should not abuse presidency because it belongs to presidency. He should call off his dogs so that this country, all the animosity that we are building is not good for the country. The country needs to go on a development trajectory. It's only 2 years. We can't have election every year campaigning for 5 years.
There's no hiding that there are voices of discord within the presidency. It is out there in the open for everybody to see, but it is very unfortunate that it is coming at a time when the country is facing a lot of challenges that all of us should be pulling together. My advice is the presidency, where people have a joint mandate, if it is not working, then it is better that a solution be found. And it is just 2 years into this administration. We still have 3 years. If it was late in the day, one would say that we can wait for the next elections and then they can dissolve that union.